Ndio problème. Sana fika mule Potifar anamwambia ninakuruhusu kugusa vitu yote humu mwa hii nyumba, lakini huyu mwasi na ngai madame usigusu. Ambia hii karibu yako, kuko wenye walikukataza kugusa. Kwa mtu mwanafika mwa watu anaona banatia pale dessin animé mimi sipendei, anakamata telekomanda na vitu. Nani kuhusu? Kwa watu wanaogopa kalamusi fasi yote. Wewe nipasua telekomande pale. Kitu gani? Unataka changer kwa mule ni wa watu. Kama nikupendeze wewe bakia tu. Sasa utatoka unaenda. Potifar akamwambia utagusa kila kitu lakini madam hapana. Shetani akasema ngoja nimjaribie Yusufu kama akuacha mroho. Huko mtu mwenye hawezi resiste mbele ya mwanamke. Sikia nikwambie, kusudi shetani akudetruire, anawekaka karibu yako kitu kinakuwa kuna admire sana. Kusudi shetani akuréussir, anaweka karibu yako kile kitu kinakuwa très sensible juu akukamate. Kusudi aréussir Samson, ilibidi aweke karibu yake Delila. Juu Samson alimpenda Delila sana. Sema kusudi shetani akuréussir, kusudi aharibishe upako yako, anaweka karibu yako vile vitu vyenye unakuwa très fragile kwa. Sasa bibi ya Potifar akamsogelea Yusufu. Akamwambia mimi nakupenda na mimi nakutaka. Yusufu akamwambia asio kuwa bien sana. Sikia nikwambie, usikuwa unapenda vitu vya mzuri na ujue kufanya gharama yako. Aba babiana benye abaya hao asina mwanamke wa hivi. Na sana kutilia gharama pale unaanza kimbia. Mimi napenda garçon wa mzuri, mwenye iko na mandevu, iko bien, iko sijue, mwenye iko mais hautaweza supporter charge ya ile beauté. Akisalimia tu wawili watatu, nani ule mlikuwa naye? Nani? Niambie. Niambie. Au jamii ulitaka vya mzuri, hauna roho ya kubisupport.
Mm. Hapo gusia.
Ndio maana kuolewa na mtumishi wa Mungu mwenye na upako ni kukuwa na gharama, kuwa na roho yapata. Kwa matakia na mlalia kumugulu, we toka kwa wanangu. Nini tena? Si ni baba wa wote. Papa, mimi napenda sana kulalia kumugulu. Kisha mama anakia na mangumi anasema nitakuhulumiza wewe. Mimi naambia sasa ni bwanako kule, hapa ni baba yetu. Amen, amen.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ukipenda vya upako, kubali pia charge ile upako. Eh? Sasa mimi nakupenda, Yesu anamwambia nifanyeje ubaya huu ili nimkosee Mungu? Nifanyeje ubaya huu ili nimkosee Mungu? Bali niambia nagusa kila kitu humu, lakini wewe sitakugusa. Eske vile vile unafanya bali kwambia ufanye? Wakati Mungu alikuita alikwambia ufanye vipi? Amen. Eske ile maisha unaishi eske ndio ulipaswa ishi? Ndio ulipaswa fanya? Yusufu alikuwa handsome. Msore mwiza. Maana yake anapita unasema ah, nigusa hata kuvazi yake. Amen.
Mm.
Anapita kila mtu anasema ndio. Kwa watoto walimliwaka. Amen. Mungu achagulie wa mubaya. Mungu anachagula wa mzuri.
Mtumishi wa Mungu unaweza muona zai alikuwa mzambi, kia mbaya, hakipendezi, mimi akiokoka tu anaanza kuhubiri. Watu wanaanza mkuya. Mbona? Mbona alikuwa mbaya, mlikuwa mnamkatala mkartie? Asema ashakuwa na kasura kamwa hivi. Na sana ongea, anaanza ongea mzuri. Vilitoka wapi? Kuna uzuri wa Roho Mtakatifu ambao uliingia katika maisha yake. Haleluya. Sikia, wakati tuko katika dhambi tunakuwa na maisha ya dhambi, lakini wakati tunaokoka tunakuwa na hali ya wokovu. Haleluya. Sema hata matendo yetu, hata kusema yetu, wanasema hakika huyu pana uwepo wa Mungu ndani mwake. Me tuko tu banadamu, tuko watu, malgré tuko naweza kuwa madhaifu, lakini kuko ma étiquette zenye watu wanaanza kutudeterminer kwa wanasema malgré ile ma faiblesse, mais avec un caractère na un comportement, c'est un serviteur de Dieu. Anamwambia hapana, akasema kitoka, akamnyang'anya vazi. Bakubwa yake balikamata kanzu, mke wa Potifa anakamata kanzu, Yusufu anatembea uchi. Damu yenye balikubandika sio damu yako. Anatoka kwao avale manguo, banamupatia kanguo, balimlogota, banamuuza na kanguo kenye alienda nako wanakabeba, wanakabakia, ase ndio témoignage ya kuonesha kama alinibaka. Oh, haleluya! Yesu Kristo ni Bwana harusi, na msalabani alivuliwa manguo, tukavikwa vazi lake la utukufu. Haleluya! Alitembea uchi ili sisi tuvae mavazi mazuri. Alikataliwa ili sisi tukubaliwe. Alizarauliwa ili sisi tuheshimike. Yusufu akasema sina problem, nilikuja hapa kupana heshima. Nikatoka nikaenda, naitika niende mgereza, lakini bora jina la Yakobo lijulikane Misri. Haleluya! Bila Yusufu Yakobo angejulikana Misri. Mimi naitika dharau, lakini juu kesho jina ya Elizabeth ijulikane. Mimi naitika kuonewa juu kesho jina ya Elkana ijulikane. Benye tuko tunafanya leo, tuko tunapanda kwa ajili ya watoto wetu. Na ujue kama kesho hautakuwa, lakini watoto wako watakuwa. Sasa usiache watoto yako maprobleme juu ulikuwa na makonflikt na watu. Je, kesho Yakobo hatakuwa, Yusufu hatakuwa, atatoka Misri, lakini Waebrania watatoka Misri kwa nguvu za Yusufu. Jua ya kwamba kesho hautakuwa, utaolewa, utazaa na kesho utapita. Attention, Biblia inasema kwamba bazazi yetu waliko shida tunabeba laana zabo. Usiache watoto yako maproblem. Anafika hapa, njoo vile nikuya msaidie kazi. Wewe ndio mtoto wa nani? Mimi ndio mtoto wa Pastor Like. Ule mwana wa baba wa Simina, eti babako. Toka. Simina acha kana problem. Donc unaachia watoto identité ya unabachia damu yenye haiko yao. Unabachia tashi ya kukataliwa, unaachia tashi ya mbaya, lakini Yusufu akasema bora mie nikataliwe, lakini niache ushuhuda. Sikia nikwambie, itika ukataliwe lakini uache ushuhuda. Juu ushuhuda kesho narudia tu. Damu yenye iko pale haiko damu yako. Bakamwita nani? Yusufu bakamwita nani? Muzinifu. Misri mzima ikaiwa kama mtoto wa Yakobo mwenye amebeba vipawa, mwenye amebeba huduma ni mzinifu. Kuomba kwako, kutabiri kwako haitazuia basi kupange jina. Hata unatabiri, unahubiri, mbingu zinashuka, haitazuia usipigwe vita. Utapigwa vita tu. Yusufu na huduma na upako na vipawa anaitwa mzinifu Misri mzima na anaingia mgereza. Reputation ya Yusufu ilikuwa repute dunia, na leo dunia mzima ilijua kama Yusufu alikuwa mzinifu, lakini leo dunia mzima inahubiri kama Yusufu alikuwa mtakatifu wa Bwana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Amen, amen.
Leo unaanza choka nikuache. Nenda kuacha sio. Bakia na dakika kama ngapi?
Bwanake sana kuya Potifa anasema njoo upeti alitani wako. Peti nilikukataza ugusi hapo tena ukakuta gusa mgereza. Peti anaingia mule. Sikia nikwambie. Hauwezi tawala wakati haujatawaliwa. Sikia nikwambie. Hauwezi tawala wakati haujatawaliwa. Sikia, mtawala mwenye atatawala Potifar, lakini Mungu anaitika atawaliwe na Potifar. Wewe unaolewa unataka wewe ndio ukue hapa, Bwana akue hapa. Kila mwenye anaitikaka kutawaliwa naye anakuwaka mtawala. Roho ya utawala inaonekanaka mtu wakati iko na esprit ya humilité. Sikia, l'humilité précède la gloire. Sikia nikwambie, kila mtu mwenye Mungu atainuaka, muyeye mnakuwa karoho kama kakushuka. Siku moja ningali étudiant kuopa. Juu nilitesekaka sana. Nilikuwa nafulia wenzangu wa étudiant manguo. Juu nipate hisia ya kuishi. Mimi nikala hapa banafulia. Kisha bwana mmoja iko Kinshasa sasa hivi, banamuita Justin. Yeye ndio alikuwa president wetu wa communauté congolaise pale kwa ile epoque. Akapita siku kunyumba akaniona akaniambia, "Wewe utakuwa mtawala." Amen. Juu alionaka kisi na petit mwenye anifuata hata mara pili. Iko ananituma. Mbona nasikia kisirani? Ndio utafanya. Unaitika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku nilipataka kazi pale kwa ambassade. Ule mtu mwenye nilikuwa nafulia mmoja, nilimsulosha kwangu mjardin. Nikamkalisha munyumba pendant 5 mois. 5 mois. Kama unaweza itika matraverse za Mungu anaweza kupitisha, maana yako utakomprendre kama kesho uko na destinée ya namna gani. Usikuwe na katala venye Mungu anakupitisha. Mungu anaweza fanya hata kila mtu na mkartia na kukatala. Haiko jo Mungu alikukatala. No, ile ni matashi balikuweka hako. Me haiko wewe, kuko originalité yako. Kuko originalité yako yenye iko ndani. Yusufu akaenda mgereza, akasema bora niingie mgereza, lakini mule mgereza kipawa kikamfuata. Hata nikwambie ya kwamba hali yenye uko nayo haidetermine kesho yako. Kesho yako ni ya mzuri kuzidi ile leo uko naona leo. Bakamwita msinifu, ulitombe mu péché mais tu n'es pas pécheur. Ulitombe mu vol mais tu n'es pas voleur. Ulitombe sijui muma problème mais maisha yako iko ya problème. Mungu anaweza tika uingie mu problème, maisha yako iko ya problème. Mungu anaweza tika uingie mu ya mubaya mais haiko ndo maisha yako ile. Kuko maisha ambayo Mungu anakutarajia kesho. Damu yenye iko kwenye vazi lako sio damu yako. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi ya kwamba damu ni uzima. Ni kusema kenye kina represente kama uko mzima ni wakati damu iko na circule mwe. Ile damu wakitosha na we na buzima yako unaishia pale. Unaomba. Le sang qui est sur ta tunique n'est pas ton sang. Ule mwanamke aliye Marko wanamuita mwanamke aliyetoka damu. Lakini Bartimayo balikuwa najua jina yake, alikuwa kipofu lakini hajui jina yake. Sikia nikwambie, unaweza kuwa identifié kwa mateso yako lakini hauko mateso. Kuko watu walishakujua tu juu ya mateso. Bakikuona tu, ule mama mwenyewe anakosa ya kukula. Donc habashasahau jina yako. Ule mama mwenyewe akwenda manguo. Eti ule mama mwenyewe, ule baba mwenyewe avale viatu. Okay, ule mwanavara mbaya, unaona mkanisa ule mama, ule papa mwanavara mbaya. Ule mwanavara mashemize ya tueneane. Na bibi yake vimoa hivi kwa sababu wanaosha pale Kamenge. Unaona bibi yake mbaya. Maana mgulu ni ya kidogo kukiatu. Unamwona ule papa? Asemi namuona ule papa. Njoo ule mwenye unasema wewe. Ni kusema hawajui tena jina yako, manake mateso ndio walishaweka mbele. Ile ni damu walikubalika, me haiko wewe. Nakwambia asubuhi ya leo ya kwamba pana jina jipya. Haleluya.
Asubuhi ya leo Yusufu akaingia mgereza, akasema kipawa kikafanya kazi mule. Balikuwa mule banafungiwa huko, mwenye alikuwa Farao aliweka mgereza, mwenye anamtengenezea mikate Farao akaweka mgereza, mwanamtengenezea divai. Wote walikuwa mule. Sasa Yusufu anaingia, petit sasa anaingia kule, nikamwambia na utakuwa shefu wetu. Bukubwa abufatake mtu. Bukubwa bunakuwa ndani ya mtu. Sikia nikwambie, mkubwa akifika mahali. Sikia nikwambie, haiko mahali njoo inapanukaka, lakini mahali inapanukaka sababu mkubwa alifika pale. Wana wa manabii wakamwambia Elisha, mahali tulipokuwa ni padogo, tupanuke tushuke Yordani. Wakati Elisha alikuwa yakuwa nao walikuwa 50, lakini wakati Elisha alipotokea wakawa zaidi ya 50, wakaongezeka. Bukubwa habukuwake mahali. Mungu anaweza kubeba mterea bien, me kama muwe roho ya bukubwa na utawala haiko, hautafanya kitu. Bukubwa unakuwa ndani ya mtu. Ndio maana mwenye iko na roho ya ukubwa, Adamu wamutie fasi padogo, walimpatia bashirika 5 sana fika. Bashirika banakuwa 10, banakuwa 15, banakuwa 20, banakuwa 20. Juu mkubwa alifika pale. Roho ya ukubwa ikutawale leo.
Amen.
Adamu jamaa yako balikupatia ka parcelle kapata hapa, juu mkubwa alifika, basi wanaanza kia papa, hautaniuzia hapa, uniongezee hapa. Problem hiyo ni gani? No, tunaona sasa vile wewe unaweza kutununulia hapa. Sio unaweza mpaka Mungu wewe. Bwana na mimi nakuwa wae. Tatosha haiko wewe, roho ya mkubwa iko wewe. Mkubwa akifika mahali, watu wote wanakuwa kanipaniki. Sasa Yusufu hakujitafutia ukubwa, lakini ukubwa ulikuwa ndani mwake, sababu baba yake alishampatia vazi la ukubwa. Hata walilivua, lakini vipawa vilishaingia ndani. Walilikamata lakini hawakulivaa. Pale walivae bakaenda lipresente kwa babake, bakalirudishia mwenye nayo. Kumbe mwenye alivalaka alishakuwa na mkubwa. Sasa wewe utakuwa mkubwa wetu tangu sasa. Akasema no, mimi sina problem. Nitabashiri. Pale pale akasema no, ngoja nikuoneshe kama Mungu akasema ngoja nikuoneshe piti kama ushapata kipawa. Kwa sababu Mungu anakuonjaka, eh? Anakuonja. Unatabiria mtu mmoja inakuwa vya kweli. Haiko njoo kusema ya kwamba unakuwa hivi. Mtu kama utaona mtu ashatabiria watu wawili kama kutembea. Nimekuwa nabii. Tunahitaji utuhudumie. Oh, wanaweza wakaita nabii hivyo. Utatuma nauli ili ifike. Jua alitabiria watu hawa. Kumbe Mungu alikufanya utabirie bale watu wawili juu ujulikane mahali pengine. Juu bale njoo wenye watenda wanakutambulisha. Mesa ulishakuwa na mafiere ya hivi. Baada kuwewa. Unaomba mtu mmoja anatapika unasema kisha kwa anafanya muujiza. Ile ilikuwa muujiza ya kukutambulisha. Lakini kuna vingine vipawa vya hekima ambavyo Mungu ataweka mweye. So unafika mbele ya Farao, unampatia revelation, anasema no. Utapata mtu sawa. Yusufu akasema no, akapata ufunuo ili kunionjesha. Mungu anataka nionjesha bomengo. Akapiga vero, akamwambia no, wewe utafunguliwa na hautalala humu tena. Akaambia ule mtengeneza divai, akaambia ule wa mikate, wewe utakufa, utatoka, watakuwa wewe. Sasa Yusufu akujiatashe ku mikate, akajiatashe ku divai. Mkate naweza haribika, lakini divai haiharibike. Kuko watu walishajiatashe ku marelation za kuharibika, bali bajiatashe ku marelation ziko na uhai na uzima. Ukijiatashe ku ya mzuri na utakuwa wa mzuri. Ukijiatashe ku mtu wa mbaya na utakuwa wa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuwa una ma esprit faible za ma critique, na utaanza critiquer. Unakuwa tu critiquer. Ule akisema hivi, akifanya ndoa yake, ona ile lushungi alipasha tia lushungi hivi. Sasa lazima wewe utaivalaka. Sasa lazima ukuivalaka. Oh, bali mudote $200. Wewe sasa bali kudota ngapi? Unawazia mali njoo inaonyesha maisha. Banza kuoa $5000. Lakini walioa $100. Anajenga gorofa nao ngai. Niko na mama mdogo walimuoa $100. Dolari hii 100. Lakini ukifika kwake Nguba pale Bukavu utashangaa kuna nyumba ya 7 niveau. Ni walimuoa $100. Wewe Na njoo unajifunga vile tu wewe peke. Yusufu akasema wewe utatoka, lakini huyu. Sasa ule akamwambia lakini usinisahau. Tusiko tunasahauana. Problemu tuko nao tunasahauana. Unasahau hata na mema mwenzako alikufanyia jana. Unasahau hata ile mazuri. Ukishaona mabaya yake unaitia pale. Unasahau kama jana alikuwa mzuri kwako. Yusufu akamwambia bwana, mimi naona aenda kule, lakini ufanye nini? Usinisahau. Ambia ile karibu yako usinisahau. Hakuna ugonjwa mbaya kama kusahau. Si tuko tunaikalia kwa hivi viti shi wote hapa. Msimirna. Sio unafika Ulaya unashange nimero. Tunasahau. Wakati unaweza ona makosa ya mwingine, unaweza ona mgonjwa ya mwingine, lakini jana alifanya nini kwako? Ule mwana mnachukia leo, wale watoto, ule rafiki, ule ndugu yako, ule mshirika mwenye unachukia, jana mulifanya nini na yeye? Ingelikuwa si wa Kristo tunakuwa tunaangalia jana ilikuwa hivi, jana ilikuwa hivi. Hakuna mtu mwenye hana mgonjwa, hakuna mtu mwenye hana madhaifu, hakuna mtu mwenye hawezi kosea. Kila mwanadamu anaweza kukosea, lakini tujue ya kwamba pamoja na ile pana neema ya Mungu. Yusufu akasema niko humu sina problem. Mfalme akalota ndoto akasema no. Yusufu kuya. Yusufu akaenda akamwambia mfalme, biko hivi, biko hivi, biko hivi, biko hivi. Farao akasema mwe bote bachawi mlishindwa, lakini huyu Yusufu anaweza. Akasema tupate wapi mtu kama huyu? Ah, haleluya. Mungu ana besoin ya batu benye biko banajua kuongea. Hapana, Mungu iko na besoin ya batu benye biko na hekima, sababu katika hekima mna ujuzi wa kuongea. Hekima ikitawala kila kitu kinakuwa shwari. Yusufu akaleta tafsiri ya ndoto, benye balimuuza kesho wakaenda tafuta bugali kule kwenye alikuwa. Ndio maana nataka nikwambie ya kwamba ile vile damu yenye walikuvalisha haiko damu yako. Wewe ndio ukataliwa, watoto yako hawezi olewa, sijui vitu gani, ukifanya hiki hakiwezi endeka, ukigusa hiki hawezi, unasema no, mimi Mungu alishanichukia. Mungu hayakuchukia. Ile damu haiko yako, lakini nakwambia kuna damu ya mwanakondoo iliyomwangika kwa ajili yetu na ina uwezo ya kuokoa maisha na nafsi zetu. Ezekieli tulisoma akasema nafsi zenu zilifungwa tangu kuzaliwa kwenu. Walikamata nafsi zenu. Kumbe probleme yako haikuanzia leo, probleme yako ilianziaka kule. Njoo kwenye probleme yako ilianzia. Haiko hapa njoo probleme yako ilianzia. Kuko kwenye probleme yako ilianzia, haiko tu hapa, no, kuko shina ya probleme yako. Niliwaambia juu ya Petro. Petro aliitwa Petrus. Petrus maana yake jiwe ndogo. Jiwe. Lakini Yesu akamwambia Petro, wewe ni mwamba na juu yako nitalijenga kanisa. Yesu akamtabiria. Lakini kusudi Petro akuwe mwamba kubwa, akuwe jiwe kubwa, ilibidi kwanza aende Yerusalemu. Baba yake alikuwa anatamikia, alikuwa naye mvuvi, baba yake na Petro alikuwa anatumikisha hii majini, mabitu vya madawa vya kutupa mai juu apate samaki. Na Petro aliishi maisha ya ushirikina. Ni kusema kizazi cha Petro kilikuwa kizazi cha ushirikina. Na ndio maisha ya Petro aliishi na alitembea na Kristo na yuko katika ile hali. Lakini wakati Roho Mtakatifu alishuka, Petro akakuwa jiwe kubwa, akakuwa mwamba, na Kristo akalijenga kanisa juu ya Petro.
Amen.
Ile hali uko nayo haiko wewe, kuko source yayo. Kumbe tanke source hatujaitengeneza, hii mingine yote ni problem. Yusufu angekufa sababu Yakobo source alikuwa kingaliki hai. Ndio kwa maana wakati source iko na uhai, source ikikuwa na uzima, maisha yako itakuwa ya uzima. Tengeneza source. Mababu, fanya mariere ya mariere ya batate ya batate ya batate. Kama wazazi yako walikuwa bambaraka, vunja zile madhabahu, kizazi yako msikie bambaraka, watoto yako basiwe bambaraka. Laana za wazazi wetu ndio tuko tunatembelea. Wewe ndio kuzala bakasa, kuzala sijui banani, kuzala banani, ndio kuzala batoto mbaya, babilema, katala zile madhabahu. Le sang qui est sur ta tunique n'est pas ton sang. Haiko ndio maisha yako ile.
Yusufu akakatala, akasema no, nitafanya je ubaya huu ili nimkosee Mungu? Kitu cha kwanza cha kubadilisha identite yako ni kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ya kumwogopa Mungu. Unabadilisha identite yako. Kwa watu ni Wakristo mkanisa, lakini hapo kanisa na tushakuwa bashuhuda ya wengine. Ukiona mtu anashikilia pale kuna kunya kesi sife, ah, ule naye anaanza kala pale. Sasa wewe ukale hapo. Wewe uikalake yako. Wewe auikalake yako. Sasa uko na jije mtu kubeju tunamwona tu alikala pale. Sasa ndani mwake muhimu Mungu anaweka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nilipokea mtu mmoja akaniambia, Bwana Frele, ule mjumbe Bwana Frele unamjua? Ule matuletee ile ujumbe. Ananiambia Mungu ananiletea ujumbe hapo kanisa hapo. Wajumbe mshawaona. Niko nakutafuta mchungaji wapi kwa hapa? Anakia nitafuta. Njoo vile Mungu ananituma kuniambia kama usiku nakula nyama nguruwe. Nikasema kama njoo ujumbe unakutosha kule mpaka hapa. Nase na ingine ujumbe Mungu ananiambia usiku nakunywa fungus. Ema? Sema Mungu. Nikamwambia ushaniona koza unaishi kwa hapa? Mimi naishi basi mwa au yaniona par hasard mimi nikala konze niko kula nyama nguruwe. Asa mimi sikujue batoto yangu njoo wanasema kama kwa fasi mwa, akasema wewe ujumbe. Maana mnyama zote zimina pendaka. Mungu alikataza tu nguruwe. Ya? Na nikishachoka na huduma hapa, Enoki ananiuzia mruturutu pale, mimi naniache. Mimi nakufa, Mungu anataka nikufe. Mimi naombea watu, naombea na muniletee mruturutu, wananitilia mcongélateur, napata baridi, mimi nakunywa, mimi nasikia na mimi mgongo inanyooka. Sasa Mungu ananiambia, na akasema kusoma Biblia, nikamwambia mama, ushasoma Biblia mzuri kabisa. Sasa ile nyama nguruwe Mungu aliniambia niko usiku. Haiko njo Pastor Nick. Njoo mimi baba. Wala tukonza wa hapa njoo mimi sema kwa wengine kule. Kimino, sasa Mungu anionyesha ni wewe, ni wewe. Mimi nayo ni wewe, ni wewe. Sasa sema shengia huko nadhani. Sidhani shengia. Si Mungu aliniambia mkono maono nyama nguruwe, wachungaji mingi balisharibika juu ya nyama nguruwe.
Kabenzi, kabenzi.
Sasa kitu pia mimi napendaka ndio Mungu alikataza. Muma nyama zote wanatuambia tukikula ya rouge mubaya. Tukikula hii ya ng'ombe, sasa ile nao yetu tunafuata mpaka kule. Na Mungu anatukataza. Hata Mungu hivi akiona unatuwazia nini? Sasa unatuambia hapa tutakula, kule ni ufaa uzima wa milele. Sasa ya kukula hapo nao tukataza. Sasa tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatujua.
Mm.
Mungu anatupenda. Hakuna nyama najisi tena. Yesu ametakasa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bile ile mapratike, ile mapratike mapratike yenye mko nayo, ya Musa tuletea mavirgule, basi tunavitika vile. Nikaanza kama naboka, kasema sasa gaba sasa ya kweli. Kweli ndeza weza kuacha nyama nguruwe. Lakini sasa nikakia ona basi. Vikanishinda. Hakuna jinsi. Nikajikuta nije kula. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Damu yenye iko kwenye vazi yako sio damu yako. Maisha yenye uko unaishi sio maisha yako. Hali yenye uko nayo sio ndio hali yako. Bila yote leo unapitia haiko wewe. Kuko originalite yako Mungu ataifichua leo. Kuko wewe wa kweli. Ile watoto wako wanapitia haiko njoo wewe. Bakubwa wadogo wanaolewa, bakubwa wanabakia. Tunalikatala. Hiyo damu haiko damu yako. Kuna neema, kuna upako wa madhabahu ambao Bwana ataachilia juu yako leo na utafungula na utawekwa huru. Haiko Yusufu ule. Yusufu Kukufa. Ile ni damu ya mbuzi na mbuzi inanukaka. Wewe hauko wa kunuka, wewe utanuka msaada wa kusaidia wengine wanapopigwa na njaa, wanatafuta chakula kwako. Yusufu hakukufa, lakini Yusufu yuko hai. Hiyo damu sio yako. Farao akasema utaitwa Safunati Penea.
Amen, amen.
Maana Safunati Penea, mtu anayefichua siri iliyofichwa, mtu anayepana chakula. Ndio maana ya Safunati. Ni kusema wakati ndugu zake watakosa chakula Kanani, watakuja Misri na Yusufu Safunati Penea atawapatia chakula. Mungu akufanye Safunati Penea leo.